Bana, miongoni mwa vitu ambavyo havikutarajiwa leo ni performance ya Simba kwenye mchezo wa leo. Imekuwa surprise.
Sana. Vijana wamecheza mpira mkubwa, alafu ukichukulia game ilikuwa ngumu. Mimi binafsi nilipokuja uwanjani sikutegemea kama tutapata ushindi wa goli 3. Lakini umeona Mgunda wachezaji wanaotumia, watoto ambao wanacheza mpira, wachezaji professional wengi hawapo, lakini bado unaona wachezaji wazawa wanafanya vitu vikubwa, ambavyo hata wangekuwa wachezaji wa professional tusingepata matokeo haya. Mimi naamini tusingepata matokeo haya. Lakini vijana wanajituma. Kwa nini sasa ni wakati sasa kuwaamini vijana ambao ni zao la Tanzania na ambao wanajua nini maana ya Simba, kuitumikia Simba, tofauti na watu ambao unaona wachezaji wakubwa lakini mtu anaingia kwenye game anacheza vile anavyotaka yeye. Alafu huwezi kuona kama vile ana uchungu bana kitu fulani. Umeona wachezaji wakubwa wanakosa magoli afu anacheka. Wapenzi tunaumia. Na nikwambie kitu, katika vitu ambavyo wachezaji wana hawajielewi, usije kubali wapenzi wakuchukie. Wapenzi wakuchukia itakuwa ni kitu kibaya sana.
Mashabiki sasa.
Yaani wapenzi mashabiki wakikuchukia, yaani bora uchukiwe na uongozi au na kocha, lakini sio mashabiki. Leo hii unaona mashabiki wengi wa Simba wamekata tamaa na wachezaji wakubwa. Mtu kama Inonga umeona, tulikuwa tuna kipindi Inonga asipoingia uwanjani mashabiki wa Simba wanalia. Yaani sasa hivi watu Inonga hata habari naye hawana.
Mnamchukia sasa hivi Inonga.
Umeona Kibu hata habari naye hawana. Saido hata habari naye hawana, lakini wachezaji wadogo wanajituma, kina Barua umeona wanajituma, kina Chasambi wanajituma. Wachezaji wadogo, lakini kwa nini tutumie hao? Ndio maana sasa tunakuamua Mgunda akaamua kuwatumia wachezaji wadogo, wachezaji wazawa ili tupate matokeo mazuri.
Kwa hiyo ili Mgunda mnampa go ahead kwamba Mgunda sawa, tumia hawa vijana hawa wakubwa sasa tuweke pembeni.
Kwa jinsi ilivyokuwa mpaka ilivyofikia hapa kwa timu, tumeona tumesafa, makocha wamekuja wanaondoka, na sio kwamba wanaondoka kwa kupenda. Wachezaji, kocha kama Benchika akasema wachezaji wafundishiki, lakini Mgunda kaja na plan yake, yani akaamua kuwatoa wale wachezaji ambao kocha Benchika kwa anawatumia, yeye akaamua kutumia kocha yake tofauti ambacho anatumia Benchika. Umeona, anawapa nafasi vijana ili waonyeshe uwezo wao na wanatupa matokeo mazuri. Kwa hiyo Mgunda ni kwamba ni jinsi gani anajua Simba ilivyo, wachezaji wa Simba walivyo, mashabiki wa Simba pamoja na klabu nzima, Simba inataka nini. Mara nyingi Mgunda anatuvusha kwenye matokeo kama haya. Makocha wanakuja wanaondoka, Mgunda anatuvusha kwenye sehemu nzuri. Sasa mimi nafikiri imefika kipindi hata viongozi wampe nafasi Mgunda.
Mgunda ni kocha wa muda mfupi. Bado hajapewa kandarasi kama kocha senior coach wa Simba. Bado Simba yuko sokoni kuendelea kutafuta mwalimu na hasa mwalimu atapatikana baada ya msimu mpya kuanza. Binafsi unatamani kuona Mgunda akiachia timu moja kwa moja?
Mimi nafikiri ni wakati sasa kwa kuwatumia wazawa. Sasa kama kocha anakuja na kama miezi mitano anaondoka, unategemea nini? Anaiacha timu katika mazingira magumu. Mgunda ni timu ambayo Simba anaijua vizuri na yuko hapa Tanzania. Ni mtu ambaye mnaweza mkakaa mkaongea naye vizuri, mkaelewana. Nafikiri wamwachie Mgunda timu. Asajili, wamsajili wachezaji wazuri, afu mpe timu wamwachie tu ndio.
Sawa sawa. Wako ambao wazungumza leo kukosekana kwa Dube ndio sababu yenyewe kupata ushindi na Azam kutokupata goli. Wewe unaamini
Dube ana matokeo mazuri sana akicheza na Simba. Kwa hiyo watu lazima waseme hivyo kwa sababu
kwamba ile password anayo Dube?
password ya Azam na Dube, kwa sababu uangalia akuwepo Zanzibar tumewapiga goli 2-1, si ndio? Goli 1 bila, si ndio? Akuwepo hapa tumefunga goli 2 bila. Kwa hiyo inawezekana goli 3 sasa, unaona?
Goli tatu.
Inawezekana kwamba Dube kweli ana password ya ushindi wa Azam. Lakini sisi tunachoangalia, tuangalie sisi Dube, tuangalie nini? Tukifungwa na Azam, unajua tumefungwa na Azam, sio tumefungwa na Dube. Kwa hiyo matokeo ya Dube tunawachia wao. Sawa, sisi tunaangalia uwanjani tumefanya nini. Timu leo imeperform vizuri, imepata goli 3 na alama 3.
Tetesi zinasema kwamba Dube anaelekea kwa watani kule. Hamna hofu password inahamia kule.
Mimi si hofu na lolote kwa sababu Simba ipo kama Simba ipo. Umeona eh? Yaani mimi naamini kwamba Simba yangu mchezaji yote ambaye asajiliwe Yanga, sawa bwana. Sisi ni timu kubwa, hatuhofii mchezaji. Sisi tunahofia baada ya mechi dakika 90 ndio inaamua kwamba Yanga kashinda, Simba kashinda au Azam kashinda. Hatuangalii mchezaji. Siku zote unapocheza mpira usiangalie nini wanafanya wapinzani. Angalia wewe unachokifanya, kwa sababu ukitaka kuangalia wanachofanya utaumia. Sasa sisi tunaangalia sisi nini tunafanya. Umeona matokeo ya wachezaji wetu ambao wanaamua kuitumikia Simba kwa umoyo mmoja, ndio unaona wanavuja jasho uwanjani. Umeona mtu kama Shabalala anaumia, Mzamiru umeona anapambana, umeona bwana mtoto kama Chasambi bado mdogo anapambana, umeona kaingia Duchu dakika si 2 3 kaja kascore goli zuri, umeona bwana Mwenda, ingawa kuna kipindi cha kwanza kama atakufanya mistake moja hivi ile, umeona, lakini moja ya michezo kwamba uwanjani kuna mambo mengi. Wewe unaweza kuona kwamba mchezaji kafanya makusudi, lakini sio kafanya makusudi. Uwanjani kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye mchezo kwa vinatokea.
Bana, hongera sana.
Pamoja sana.
Kapumzike sasa.
Haina shida.
Bana mtaalamu, njoo tuweka sana kuhusu uongozi na sajili wanazozifanya. Kuna wachezaji wengi wadogo wadogo wazao walikuwa wanawekwa bench. Mgunda anawapa nafasi. Furaha imerudi.
Furaha imerudi kwa sababu ukija kuangalia pia tulikuwa tuna talent kubwa sana ambazo zilikuwa hazionekani, lakini kabla ya kuja Simba zilikuwa zinaonekana kwamba zinafanya vizuri huko waliko. Ujio wa kocha wetu Mgunda umekuja kuibua vijana wengi sana. Unamwona kina Ladack Chasambi, unaona kina Karabaka, unaona kina Edwin Balua. Ni wachezaji ambao walikuwa kipindi ambacho alikuwepo kocha wetu alikuwa uwaoni wakitokea kama wanacheza wanafanya hivi, lakini ujio wake unakuja kuwapa manufaa na kuamsha na kuaminisha kwamba vijana pia ukiwaamini wanaweza wakakufanyia kazi nzuri. Mimi naamini kama tungekuwa tunajua tangu zamani tusingefungwa hata na mtani home and away msimu huu. Kwa hiyo ile kukariri bwana Saido, Chama, Fredi, ile pia imetuua sana msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini pia mashabiki pia tujitathmini, kwa sababu unaona kwa mfano kama leo
Mmekimbia mechi watu kidogo.
inabidi tujitathmini sana juu ya hilo. Mwana Simba mwenyewe, mwana Simba, mimi bro na majeraha natembea mguu nauma, lakini nimekuja kuiangalia Simba yangu.
Mmesusa. Pole.
Umeona eh? Pamoja na hivyo, unajua mimi ni mwanachama. Siwezi mimi kaisusia timu eti kwa sababu ya matokeo mawili matatu imepoteza labda aidha msimu. Sisi sasa hivi tunajua kabisa lengo letu ni nafasi ya pili. Hiyo ndo IQ yetu, mashabiki na wanachama. Hatuwezi kuisusia timu kwa sababu timu ipo kwa ajili yetu sisi, na Simba bila mashabiki sio Simba. Lazima tujitoe, tuwasupport hawa vijana kwa sababu mwisho wa picha huu msimu lazima waumalize. Tuangalie next season, tuangalie tunaboresha wapi, na tuwaombe sana viongozi wetu wawe macho ili kabla ya dirisha likishafunguliwa tuwe tayari tushajikamilisha kwa ajili ya kuleta watu ambao watakuja kutufanyia kazi. Ukiangalia sasa hivi timu yetu pamoja na ushindi ambao tunaushinda, unajua spirit ya vijana, kwa sababu timu ilikuwa imekufa moyo sana, lakini pamoja na hivyo tumetumia madhaifu sana ambao Azam amekuwa nayo leo. First half pia wamecheza vizuri, umeona? Baada ya hapo goalkeeper wetu amefanya save na kuturudisha mchezoni. Second half tukatumia nafasi ambazo tumezitengeneza. Tunaumia tukisikia kwamba bwana anaondoka, kocha ametuaga na vitu kama hivyo. Sisi kama fans tunaumia, hatujui kwamba kuna nini ndani ya timu yetu. Lakini wakiondoka wanaondoka, basi placement zao ziwe za uhakika. Yaani viongozi wetu wawe macho sana, kwa sababu Simba ni timu kubwa sana yani barani Afrika. Haiwezi kukaa miaka 4 bila taji lolote. Inakuwa ni aibu.
Sawa sawa.
Sisi tunaomba sana Try Again na Mangungu, nendeni mkae na bodi yenu ikiongozwa na Bwana Mo Dewji. Hebu wakae, mimi naamini Mo akiamua ashindwi. Yaani mimi naamini hivyo. Kuna kipindi kaamua tumepata furaha ndani ya miaka 4. Ni kiasi tu cha kukaa na kutathmini kwamba mimi sasa hivi natia hela yangu, acha niifuatilie hela yangu inaenda wapi. Naamini watakuja wachezaji ambao hatujawahi kuwaona kakaangu. Yaani mimi naamini hivyo, yes.
Bana, hongera sana. Muda wa kwenda kupumzika taratibu, sio mguu unauma.
Nashukuru sana kaka. Mguu bwana unauma pamoja na yani sio unafiki.
Pole sana, pole sana.
Nimepata injury. Kwa hiyo tunatembea pamoja na kuumia, lakini bado nakuja.
Lakini umekuja kumwangalia mnyama.
Yaani hata mke wangu sijamuaga. Kwa hiyo natoroka nakuja.
Umetoroka.
Unajua vitu hivi ndugu yangu. Kwa hiyo viongozi wetu waamini kwamba kweli sisi tunaumia kitu kikiwa hakijaenda sawa, watuelewe, watuelewe, watuelewe. Yes.
Bana, hongera sana.
Haya, shukrani.
Ukapumzika. Bana Mudie, cho kidogo tuwaweke hapa.
Naam, naam.